Kichwa chake ni The Unfailing Promises of God. The Unfailing Promises of God. The Unfailing Promises of God. Ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki. Ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki. The unfailing promises of God. The unfailing promises of God. The book of Jeremiah, Jeremiah 33, verse number 14. Jeremiah 33, verse number 14. And First Kings, chapter number 8, verse number 53. Mchungaji, ukifika pale kakunyenyekea sana, naomba ukanisomee Jeremiah 33 verse 14.
Kusoma kitabu ni Yeremia mlango ni wa 33 mstari ni wa 14. Tunaweza kusoma pamoja. Maandiko yanasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapolitimiza neno lile jema nililonena katika habari za nyumba ya Israeli na katika habari za nyumba ya Yuda.
Somea Wafalme wa Kwanza kifungu cha 8 mstari wa 56.
Mfalme wa Kwanza 8:53. Is it?
First King chapter number 8 verse number 56.
Tasoma Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 8 mstari ni wa 56. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vilevile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Amen.
Amen. Ahadi za Mungu ambazo hazivunjiki. Katika maisha ya Mkristo utapata ya kwamba kila mmoja kuna zile ahadi Mungu amepitisha kwa ajili yako. Katika maisha ya kila mmoja wetu kuna zile promises ama yale mambo Mungu amekuahidia ya kwamba lazima yakatimie katika maisha yako. Na katika maisha ya Mkristo unapata ya kwamba tunaendelea kung'ang'ana, tunaendelea kuumia, tunaendelea kuteseka tunapoendelea kuamini Mungu kwa hizo ahadi. Nataka unishike vizuri. Katika maisha yetu ya kila siku, wale ambao tunaitanishwa na Mungu ndio tunajua kuna ahadi ambayo tumewekewa, na tunajua Mungu kuna ahadi ambazo ameweka katika maisha yetu kila mmoja. Lakini unapata ya kwamba tunang'ang'ana, we struggle kila siku katika maisha yetu, tunang'ang'ana ili hali kuna ahadi ambayo imewekwa kwa ajili ya ile jambo unang'ang'ana nayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea kuamini Mungu lakini akaendelee kutimiza ahadi zake. Na ndipo utapata ya kwamba katika maisha haya tunaishi, utapata ya kwamba zile ahadi ambazo Mungu ametuahidia ni ndio na amen. Kwa sababu Yeremia ametuambia ya kwamba see the day is coming, siku inakuja ambapo mimi Mungu nitafanya hiyo jambo njema niliyokuahidia kufanya. Nitakuja katika nyumba ya Israeli nitafanya, hata kwa Juda pia nitafanya. Bwana asifiwe. Na naendelea kusema ya kwamba zile ahadi ambazo ameahidia Israeli ana budi ya kutenda, na anasema siku inakuja ambayo nitafanya.
Asifiwe. Ninajua umeahidiwa mambo mengi na watu. Haleluya. Ninajua kuna watu walikuahidia kazi na haikupatikana. Kuna wengine walikuahidia kukufanyia jambo fulani hawakukufanyia. Kuna wengine walikuahidia kukupenda lakini hawakukupenda. Kuna wengine walikuahidia hawatakuacha, watakuwa pamoja na wewe na walikuacha. Kuna wengine walikuahidia kukufanyia mambo 1 2 3 na hawakufanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikafika wakati watu wakakufeli yale mambo walikuahidia. Ninajua tukianza kuongea hapo utapata kila mmoja wetu kuna jambo aliahidiwa na mtu na haikufanyika. Kuna ingine uliahidiwa na mwingine na hakutimiza. Utapata ya kwamba wakati mwingine kuna mambo tunaahidiwa na uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi unatuahidia mambo, kama wakati wa siasa tutaahidiwa mambo mengi sana, lakini wanafeli kutimiza ile ahadi. Bwana asifiwe. Utapata ya kwamba wakati mwingine tunasikianga tunaweza, so in our strength tunasema tunaweza, lakini hizo nguvu zetu zinakosa kutufikisha, zinatufeli. Haleluya. Unapata ya kwamba wakati mwingine unasikia unaweza, unapoingia kufanya jambo unaweza, kwa hizo nguvu zako zinakufeli. Bwana asifiwe. Unapata ya kwamba kuna system zimewekwa katika maisha yetu. Wakati mwingine nilienda hospitali na tulipokuwa tunaingizwa katika system zika corrupt. So ukapata ya kwamba tumekaa pale kwa muda mrefu mpaka system zirudi, kwa sababu system hufeli. Haleluya. Uongozi hufeli, watu wanafeli, nguvu zako zitakufeli, watu ambao wanakupenda watakufeli, wazazi wako watakufeli, your spouse atakufeli, in your relationship utakuwa failed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu tunakanga maisha ya kufeli. Haleluya. Tunakanga maisha ya mambo kutofanyika vile tunatarajia yakawa. Na ndiposa Mungu anaongea na Waisraeli, anaongea na Juda, anasema ya kwamba mimi Mungu ambaye niliwaahidia, I will never fail you. Mimi Mungu ambaye niliwaahidia, I will never fail you. Praise the living God. Katika foundation ama misingi ya imani yetu ile tumewekwa, utapata ya kwamba tunapoendelea katika maisha haya, utapata ya kwamba itatufeli. Praise the living God. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu when he says I will do, he eventually does. Praise the living God. Yeye akisema atatenda katika ile ahadi, ana budi ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuangalia ahadi kadhaa ambazo Mungu ametuahidia kwa sababu ni mingi. Mungu ametuahidia ahadi mingi sana. Tutaangalia kadhaa ambazo Mungu ametuahidia katika maisha yetu. Na ahadi ya kwanza ile Mungu ametuahidia, it is the promise of His presence. Mungu ametuahidia ahadi ya uwepo wake. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuahidia ahadi ya uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Deuteronomy 31 verse 6. Deuteronomy 31 verse 6. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati kutungulilwa kwa mea 31 verse 6.
Twende pamoja Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Maandiko yanasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha.
Mungu hatakupungukia wala kukuacha, amekuahidia ataenenda pamoja na wewe. Kwa hivyo Mungu amekuahidia uwepo wake ndani yako, amekuahidia kutembea pamoja na yeye, amekuahidia atakushika.
Bwana asifiwe. Amesema ya kwamba mimi nimewapromise katika changamoto zenu, katika hali zenu ngumu, mimi nitakuwa pamoja na wewe, msiogope, kwa sababu mimi hata kama mambo yatakuja, nitakuwa pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ametuahidia ya kwamba atatembea pamoja nasi hata wakati wa shida. Bwana asifiwe. Ametuahidia atakuwa pamoja nasi wakati wa magonjwa. Ametuahidia ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata wakati wa kukataliwa. Ametuahidia atakuwa pamoja nasi hata wakati milango imefungwa, hakuna nafasi yetu ya kuingia, atakuwa pamoja nasi. Ametuambia ya kwamba atakuwa pamoja nasi hata tupitapo katika maji mengi, atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ametuahidia uwepo wake kuenenda pamoja na sisi katika changamoto zetu zile tunapitia tunapoendelea kuishi. Haleluya! Ile jambo ametuambia ya kwamba tukasimame kumngojea, ni kwa sababu ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakaa unasikia kana kwamba uko peke yako. Haleluya. Ninajua kuna wakati mwingine unasikianga kana kwamba umeachwa peke yako. Unasikia kana kwamba dunia haisongi, dunia haiko kwa upande wako, dunia imekuacha, Mungu amekuacha, watu wamekuacha, ni kana kwamba uko peke yako. Ninataka kukuambia ya kwamba the presence of God, uwepo wa Bwana unakuanga pamoja na wewe. Wakati unapitia hayo mambo magumu, uwepo wa Bwana unakuanga pamoja na wewe. Wakati unapitia katika ups and downs, wakati unapitia changamoto mingi, uwepo wa Bwana unakuanga pamoja na wewe. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Promise number 2 is provision. Hallelujah. Ahadi ambayo nyingine tumeahidiwa na Mungu ni kutupea chochote tunahitaji, kushughulikia mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Kushughulikia mahitaji yetu. Nisomee Philippians 4 verse number 19. Philippians 4:19. Philippians 4:19. Promise number 2, provision. Provision.
Twende pamoja kitabu na Filipi, Wafilipi 4, Wafilipi ni 4 mstari ni wa 19. Neno la Bwana linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji
Na Mungu wenu atawajazeni chochote ambacho mnachokihitaji
kwa kadri ya utajiri wake
kwa kadri ya utajiri wake wa mbingu,
katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
na ili akaweze kujitukuza kupitia Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Wafilipi, Paulo anatuambia kupitia Wafilipi, anatuambia ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye anakupea chochote ambacho unahitaji. Anasema ya kwamba yeye ndiye atakupea chochote unahitaji, kwa sababu yeye ndiyo kila kitu ambacho unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. God does only save, he sustains. Mungu si eti atakuokoa tu, atahakikisha amekusustain, atahakikisha amekubeba, atahakikisha amekusaidia, atahakikisha hajakuacha. He knows your needs even before you speak. Onjeni niwaambie wapendwa, hata kabla haujaongea hiyo onje yako, hiyo hitaji yako, Mungu tayari anakuanga anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla haujamwambia, hapa anajua hitaji ya kila mmoja wetu aliye mahali hapa. Ni kwa sababu yeye huwa anapeana, kwa sababu ndiye anayeweza kutupea chochote ambacho tunahitaji. He gives us according to his riches. Anapeananga katika utajiri wake. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba hatatupea kupitia kwa mapato yetu. Haleluya. Hatatulisha kupitia kwa mapato yetu. Hatatulisha kupitia kwa income tunayopata kila siku.
Verse 1, verse 41, verse 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Ukifika pale utanisomea kwa haraka. God is our protector. Mungu ndiye huwa anatulinda. Yeye ndiye huwa anaonenda pamoja nasi. Yeye ndiye huwa anatushikilia kwa jina la Yesu.
Twende pamoja katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya 41 verse 10. Maandiko yanasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Amen.
Amen.
Andiko inatuambia kwamba tusiogope, tusifadhaike, kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe, nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika na mkono wangu wa kuume, kwa sababu mimi Mungu ndiye ninayeenenda pamoja na wewe. Mungu anachukua ile woga tunakuanga nayo, anaireplace na ile ahadi ambayo ametuwekea. Bwana asifiwe. Anachukua woga wa maisha ambao tuko nao, anaangalia ile uoga uko nao ya maisha, anaangalia ile uoga unahofia maisha, anachukua huo uoga anaureplace na ile promise amesema ya kwamba mimi ndiye ninayekulinda. Ndio maana anasema ya kwamba usiogope, usifadhaike, kwa sababu mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Mimi Mungu nitakuongoza, mimi Mungu nitakusaidia, mimi Mungu nitakushika na mkono wa kuume wa Mungu Baba, nitakuwa pamoja na wewe kila wakati. Fear not. Praise the living God. Andiko imetuambia kwamba Mungu ametuhakikishia ya kwamba ndiye anatulinda. Amehakikisha ya kwamba ameweka ahadi kwako ya kukulinda. Ameweka ahadi kwako ya kuenenda pamoja na wewe. Unapoingia katika shida, anasema nitakutoa pale. Unapoingia katika majaribu, anasema nitakutoa pale. Unapoinukiwa, anasema ni mimi nitakusaidia. Unapopigwa vita, anasema ni mimi nitakupigania, kwa sababu mimi Mungu ndiye huwa ninakulinda. I am the God who protects you and I have already promised you ya kwamba mimi Mungu nitakulinda. Haufai kuogopa kwa sababu nitakulinda. Ameweka kama ahadi mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya nne, ametuahidia peace. Peace. Ametuahidia peace in trouble. Peace in trouble. Ametuahidia amani. Mungu ni ahadi yake wewe ukuwe na amani.
Amen.
Haleluya. Ni ahadi. Haleluya. Ni ahadi yake ukuwe na amani. Ni ahadi yake ukuwe na amani. John 14:27. Ni ahadi yake ukawe na amani. Ni ahadi yake ukawe na amani. John 14:27. John 14:27.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu, tasoma 14 mstari ni ule
Wa 27.
27. Maandiko yanasema, amani na waachieni. Amen. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amen.
Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Kwa nini? Kwa sababu amani yangu nimewapea. Sijawapea kama vile dunia inapeana. Ninawapea amani yangu kwa sababu mimi ambaye niko ndani yenu, mimi ndiye amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ametuahidia ya kwamba atatupea amani hata wakati wa shida. Haleluya. Ninajua wakati mwingi tunapitianga shida tunakosa amani. No Obwobwanikie wabwobwanika, hata hujui uanze wapi uende wapi. Bwana asifiwe. Unakosa amani mpaka ya kutulia, hauwezi ukatulia kwa sababu kuna mambo ambayo yamekuja mazito katika maisha yako, naye Mungu ametuahidia. Hajasema ya kwamba hakutakuwa na storms, hajasema hakutakuwa na mawimbi ambayo utapatana nayo ya kukosesha amani. Haleluya. Amesema kuna mambo ambayo yatakuja katika maisha yako ya kukosesha amani, lakini anatuhakikishia, amepeana ahadi ya kuachilia amani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba mimi nitawapea amani, sio kama vile dunia inapeananga. Dunia inapeananga amani. Unapata wakati mambo ni mazuri ndio uko na amani, unapata mambo yote yanaenda vizuri uko na amani, lakini naye Mungu anapeana amani wakati mambo ni mazuri na hata wakati mambo ni mabaya, kwa sababu yeye ndio mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anatutangazia ya kwamba it is well even in storms. Anatuambia it is well hata katika hiyo mapito, anakuambia it is well katika hicho kilio, anasema it is well katika changamoto zako, anasema it is well hata katika ukosefu wako. Praise the living God. Anasema it is well hata wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. The fifth promise, restoration. Haleluya. Mungu ni ahadi yake ya kukurejeshea. Sijui kama unajua hivyo. Mungu ni ahadi yake wewe kukurejeshea. Amekuahidia ya kwamba hautakaa ukiwa umepoteza, hautakaa ukiwa ulienda, hautakaa ikiwa imeponyoka kwa mikono yako. Anasema ya kwamba nimekuahidia kurejeshewa. Joel 2:25. Joeli 2:25. Haleluya. Ametuahidia restoration. Ametuahidia kuturejeshea. Anarejesha nini? Kile ambacho kilipotea. Anasema hakiwezi kikakaa kikiwa kimepotea, ataturejeshea. Somea Joel 2 verse 25.
Twende pamoja, kitabu ni Joel,
Joel 2:25. Joel 2:25.
kitabu ni Yoeli 2:25. Tumefika pale, tutasoma pamoja. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na malumalu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Jeshi yangu ambayo nimetuma katikati yenu imekuja kuwarejeshea. Haleluya. Ni ahadi ya Bwana wapendwa, kurejeshewa. Haleluya. Ni ahadi ya Bwana ameahidi yako kurejeshewa. Anakuhakikishia ya kwamba mimi nimetuma jeshi yangu ikuje kukurejeshea chochote ambacho adui aliharibu, chochote ambacho adui alikupokonya, chochote ambacho adui alisnatch kutoka kwako. Nimetuma jeshi yangu ikuje kukurejeshea. Anasema ya kwamba nimewaahidia kukurejeshea wakati ambao mlipoteza. Kuna watu ambao walipoteza muda, kuna watu ambao walipoteza wakati wao, wakatumia wakati wao vibaya. Anasema I have come to restore it unto you. Anasema kile ambacho umepoteza katika maisha yako, ni opportunity umepoteza, ninakuja kukurejeshea. Ni relationship umepoteza, ninakuja kukurejeshea. Ni ministry yako umepoteza, nimekuja kukurejeshea. Chochote ambacho umepoteza, mimi nimepeana ahadi na nimekutisha, ninakuja kukurejeshea. Praise the living God. Kwa hivyo we serve a God who already restores chochote ambacho kimeibiwa. Sijui wewe ni nini ambacho ulikuwa nacho na hauna. Sijui ni nini ulishtukia ukapata ulikuwa Praise the living God. Kwa sababu Mungu wetu huwa anarejesha miaka ambayo tumepoteza, anarejeshanga mpaka vitu, anarejeshanga mpaka wakati, anakuja anakubless in a speed. Ile jambo ambalo ungepata 3 years ago na umechelewa kwa miaka 5, anakuja kwa siku moja, anafanya mambo yale ungefanya within those 5 days, anafanya kwa siku moja, kwa sababu ni Mungu ameahidia, atakuja kuturejeshea chochote ambacho tumepoteza. Praise the living God. I wish ungeamini neno la Mungu na kujua ya kwamba tumeahidiwa kurejeshewa. Haleluya. Na Roho wa Bwana akawa ananiambia ya kwamba sisi Wakristo tunapopoteza tunainuanga mikono. Haleluya. Tunapopoteza tunainuanga mikono na tunasema ni sawa, wacha ikuwe hivyo. Haleluya. Tunakosa kujua ya kwamba kuna ahadi Mungu ameachilia kwetu. Anasema nitakuja kwa wakati mmoja kukurejeshea. Haleluya. Kwa hivyo ni jukumu lako ujue kuna ahadi, na kama kuna ahadi, ahadi ni kudai, unadai ahadi yako kwa mwenyewe. Haleluya. Na ya sita is promise of eternal life. Promise of eternal life. Mungu ametuahidia uzima wa milele. Haleluya. Huenda ikawa unasikianga Biblia, unasikia kama ni wa mwaka baloko na mbiti. Unasikia kuna maisha ingine unaambiwa yenye hujui. Haleluya. Unasikia kuna mahali pengine tutaenda baada ya maisha haya, ati unaambiwa sijui kuna paradiso, sijui eti unaambiwa utawekewa vumbi, sijui unaambiwa sijui utakaa milele na Bwana Yesu. Nimekuja kukuambia hiyo ni ahadi ya Mungu na haiwezi ikavunjika. Kama alisema wale ambao watasimama, wale ambao watamsikiza, wale ambao watamkubali, awafanye kuwa wana na wakatalie kwa wokovu, wavumilie kwa wokovu. Baada ya maisha haya kuna uzima wa milele, na yeye alipitisha na akasema ni ahadi, na tunangojea ahadi yake, kwa sababu ahadi yake haivunjiki milele. Praise the living God. Kwa hivyo kama ulikuwa unaona kama ni mchezo, iko hivyo. Haleluya. Kama ulikuwa unaona kama ni mchezo, iko hivyo. Ndio maana katika Yohana 3:16 anasema ya kwamba, na Yesu asifiwe, mimi niliwapenda sana, ndio maana nikapeana the best, na ili mjue kuna kitu nimewaahidia, na nimewaahidia kitu ambacho si cha wakati huu, ni cha milele na milele. Kwa hivyo ni jukumu lako ukajua ya kwamba tumeahidiwa. Haleluya. Tumeahidiwa wapendwa, tumeahidiwa wapendwa. Na kama ulikuwa unacheza cheza na wokovu, jua kuna ahadi umeahidiwa. Na hiyo ni ya yule ambaye atavumilia mpaka dakika ya mwisho. Huyo ni ya yule ambaye atajua kuna ahadi zingine amepewa, kuna ahadi zingine zimewekwa ndani yake ambazo zinasukumana, zinasukumana, zinakuja kuingiana na ahadi ya uzima wa milele. Kwa sababu katika hizo ahadi zingine za uwepo wa Bwana, za kupewa, za kupitia changamoto, zote zinabebwa na hiyo ahadi moja. Baada ya kuvumilia, baada ya kukaa, baada ya kungojea, baada ya kukaa na kuvumilia mapito na kungojea chochote ambacho unapitia, ukingojea Mungu, kuna ahadi umepewa ya uzima wa milele. Praise the living God. Afadhali usimamie pale mpendo, na afadhali ushike hiyo na uende nayo nyumbani ukijua ya kwamba kuna ahadi ya uzima wa milele ambayo tutakaa na Bwana Yesu milele na milele. Hallelujah. And the last promise ambayo tutaangalia kwa leo, tutaangalia ahadi ya afya njema na maisha marefu. Ahadi ya afya njema na maisha marefu. Bwana asifiwe. Mpendwa, kama haujui, ni ahadi ya Mungu tukae maisha marefu. Ni ahadi ya Mungu tukae na afya. Haleluya. Ni ahadi ya Mungu tukae maisha marefu na tukae na afya, kwa sababu ametuahidia. Ukisoma Exodus 15 ama Kutoka 15 mstari wa 26, urudi usome Jeremiah 30 mstari wa 17, Zote zinatuelekeza ya kwamba tuko na Mungu ambaye anaachilia maisha marefu katika maisha yetu. Naomba tu nisomee Exodus 15:26.
Twende pamoja Exodus
26.
15:26. Maandiko yanasema Kutoka 15 26 inasema, akamwambia kwamba utaisikiza.
Exodus 15:26.
Yes. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Amen. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Maana mimi ndiye Mungu nikuponyaye. Utakapozishika sheria za Mungu, utakapoenenda kulingana na maadili ya Mungu, anasema ya kwamba ataondoa magonjwa ya Misri. Bwana asifiwe. Magonjwa ya Misri atayaondoa. Ataondoa magonjwa ya Misri, hayatakufuata katika uzao wako, katika maisha yako. Na ukisoma Jeremiah 30:17 utapata ya kwamba mimi ni Mungu ambaye nitarejesha afya yako, na mimi ni Mungu ambaye nitaponya vidonda zako, because I am Jehovah Rapha. Praise the living God.
Amen.
Jehovah Rapha is the healer. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba mimi Mungu ni Mungu ambaye nikuponyaye. Kwa hivyo kuna ahadi Mungu ameachilia kwetu, ahadi ya kukaa maisha marefu na ahadi ya kukaa maisha ambayo iko sawa katika miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie. Ni kwa sababu ukisoma John, hii utaandika, hatutasoma. Ukisoma John, Yohana wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, ambayo Yohana, barua ya Yohana ya 3 utasoma, utapata ya kwamba Mungu, mtumishi wa Mungu pale ama Theoda yule ameandika ile kitabu, anaongea na Gehazi na anamwambia ya kwamba mimi ninawatakia afya njema. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu kututakia afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba in Isaiah 53 verse 5, hizo zote utaandika, I am the Lord who healeth through Jesus Christ. Anasema mimi ni Mungu ambaye ninaponya magonjwa yenu. Mimi ni Mungu ambaye ninaondoa magonjwa, ninaponywa maradhi yenu. Na ukisoma Exodus 23:25 utapata ya kwamba ametuhakikishia ataondoa maradhi katika maisha yetu. Na ukisoma Proverbs 3 verse 7 to 8 utapata ya kwamba ametuahidia maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Ametuahidia maisha marefu. Kwa hivyo katika maisha yetu utapata ya kwamba tukijua kunazo ahadi Mungu ametuahidia, tunasimama nazo. Kwa nini? Jeremiah, mahali tulisoma Jeremiah 3 verse 14 inasema ya kwamba mimi Mungu ninakuja kwa Juda na Israeli kutimiza kile ambacho niliongea juu yenu. Kwa hivyo Mungu anatuhakikishia kwamba tunapodai promises zetu, tunapoenda mbele zake na kudai kile ambacho ametuahidia, anasema ninakuja upesi kutimiza kile ambacho nimewaahidia. Praise the living God. Nayo Numbers, nisomee ikiwa ya mwisho, Numbers 23 verse 19. Naendelea kumalizia. Numbers 23 verse 19. Numbers
Hesabu 23
Verse 19.
19. Twende pamoja, kitabu ni Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema atalitenda.
Rudia tena.
Mungu si mtu
Mungu sio mtu ati aseme atakubariki akose kukubariki.
aseme uongo,
Mungu, ngoja kidogo. Mungu sio mwongo aseme atakuponya akose kukuponya. Mungu sio mwongo aseme nitakupea, nitakulinda akose kufanya. Eha.
Wala si mwanadamu ajute.
Yeye si mwanadamu aseme na kwa nini niliahidia fulani nitakubariki, sitakubariki. Haleluya.
Amen.
Iwapo amesema
Iwapo amesema
hatalitenda.
atalitenda.
No, hatalitenda.
Haleluya.
Iwapo amenena hatalifikiriza.
Kama Mungu amenena, asante, fikisha pale. Kama Mungu amenena, yeye atatenda. Kama Mungu amekuahidia, yeye atatenda. Kama Mungu amepitisha, yeye atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wapendwa ambao tunaitanishwa na Kristo, ndio tumekosa kujua nafasi yetu kwa Baba yetu, kwa sababu kama vile mtoto anajua baba yake amemwahidia kitu, anakujanga kumuitisha. Bwana.
Sana kwenda Bible school. Bwana asifiwe. Nilipomaliza form 4 nilitamani sana na nikapangwa pangwa, nikapangwa pangwa, mahali nilipotea sikujua. Praise the living God. Sema miaka 17 baada ya form 4. Hallelujah. 17 years down the line ndipo nimekuja kusoma, kwa sababu kalenda ya Mungu haikuingiana na yangu, haikuingiana na mapango ya watu. Watu na mimi nilipanga niende wakati huo, lakini yeye alikuwa anajua miaka 17 inakuja, nitakuweka hapo unataka, nitakuinua kiwango cha juu, utatumika katika madhabahu yangu, utainulia Mungu wangu katika madhabahu. Praise the living God. Labda ningesoma wakati huo ingekuwa imekunywa maji. Chongoi. Si tunasomanga na certificate na kunywa maji. Unapata iko hapo tu na una shughuli nayo, haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alijua baada ya miaka 17 nitakukujia tena, nitatimiza ile ahadi nilikuahidia. Nilikuahidia utasoma na utanitumikia, na mimi nitakuja baada ya hiyo miaka. Praise the living God. Hata sio miaka 17, it's more than 17 years. Actually it's more than almost 20 years. Ama 21, ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anahesabu kalenda yake tofauti na yetu. Na sisi tukishika ya kwamba he is a promise keeper, na ukatalie pale useme ya kwamba Mungu, ninajua mimi ni mbarikiwa. Ujue hiyo tu na usimame na hiyo ahadi, mimi ni mbarikiwa. Na maandiko inaniambia watoto wangu hawataomba chakula barabarani. Na maandiko inaniambia ni mimi ambayo ninakulishanga. Na maandiko inaniambia ninajuanga mahitaji yako yote. Na maandiko inaniambia nitakusupply to my riches in glory. Hivyo ndivyo ninasimama na hiyo ahadi yako. Ewe Mungu, nitendee, hata kama itachukua miaka ngapi. Ile kiwango alitaka kukuinua, lazima akakuinue, kwa sababu yeye sio yule ambaye anavunja agano. Bwana Yesu asifiwe. Tunaoleangwa na wanaume wanavunja agano, si ndio? Wanatuambia, "Sweetie, I love you and I will love you, nitakupenda miaka yangu yote." Ona na tuone kata. Haleluya. Ona nini anakwata stress wa Mungu ni asimu. Wacha uingie kwa hiyo ndoa. Anavunja nini? Agano zile alikuahidia. Kwa sababu yeye ni mtu. Mzazi wako anakuahidia, nitakupea shamba. Inafika kiwango kingine anakuambia, nilikuja kujua sifai kukupea. Anavunja hiyo agano. Mtoto wako anakuahidia kitu, anavunja hiyo agano. Lakini nimekuja kukuambia mpendwa, tunaye Mungu, tunaye Mungu, tunaye Mungu aishie milele. God is a promise keeper who takes time kufanya mambo yake kulingana na mipango yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa umekufa moyo, ukiona kana kwamba umechelewa, ukiona kana kwamba umechelewa na hata hiyo promotion, ukiona kana kwamba umechelewa na kusoma, ukiona kana kwamba umechelewa na kupata ndoto yako, it is not late. Haujachelewa, haujachelewa mpendwa, haujachelewa mpendwa. Hicho ambacho ulikusudia uachieve, hiyo ndoto ulikuwanga nayo ukiwa mdogo, hiyo ndoto ulitamani sana ukiwa mdogo, ninakuambia it is not late, haujachelewa. Najua watu wanafikanga umri ingine nasema mimi sasa nienetelete tu nikitaikala tu. No, sio kukaa tu. Kuna ahadi Mungu ameahidia juu yako. Kwina ahadi Ngai wathanite no kwondu wako. Utakubali adui aibe adui za ahadi zako azimalize ukiwa unaona na umeahidiwa. Mtu anakuahidia kuja Nairobi nitakupea kazi. Bwana asifiwe. Na unajipanga vizuri sana, unaenda Nairobi kupata nini? Kupata kazi. Ukipiga kidhoro.
Anazima. Haleluya. Kwa sababu mwanadamu hiyo ni nature yake, kuvunja ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko na promise keeper. Tuko na promise keeper. Tuko na promise keeper. Our God is a promise keeper. Our God is a promise keeper. Na mimi nimekuja kukutangazia chochote ambacho aliahidi katika maisha yako, as far as wewe unaishi, as far as unatumikia Mungu, as far as unaitanishwa na ufalme, utaipata. It is not too late. Bwana asifiwe. Nikupee ushuhuda ingine kidogo. Mamangu juzi akawa ananishuhudia. Ananiambia wakati alipata second born wake kama 1980 ama 82, I don't know. Huo wakati alikunjwa akaonyeshwa kwa maono kwake kukiwa na maji hapo hapo nyumbani. Kukiwa na nini? Na maji. 1980 kukiwa na maji. 2025 maji ikavutwa kutoka kwa mto akawekewa maji hapo nje. Hiyo ni miaka ngapi? Hiyo ni miaka ngapi wapendwa? Miaka mingi, hata haihesabiki. It's more than 40 years. A promise keeper. Huyo Mungu alimwambia angekubali akaondoke duniani kama ataona kile amemwahidia. Mpendwa, utajua aje kuna ahadi Mungu amekuwekea? Huwezi kaa hiyo maisha tu hivyo tu, na wewe ni mtoto wa Mungu. Eh? Wewe unakaa maisha ambayo sio yako na umetosheka. Unakaa maisha ambayo ni ya wenyewe na unatosheka. Unakosa kujua vile neno la Mungu linasema. Maisha yako iko katika hii Biblia. Sijui kama unanielewa. Maisha yako iko katika hii Biblia. Ahadi zako ziko hapo zote. Na kama amesema utaishi, utaishi maisha marefu. Na kama amesema atakubariki, atakubariki tu. Akisema atakuinua, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kubali neno la Mungu ambayo ndiyo ahadi zile ambazo ameachilia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kile unafaa kusimama nacho ni kungojea wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaonanga it is too late, but to God it is not late. He is always on time. Hallelujah. He is always on time. Alijua ya kwamba mamangu hawezi akapata pesa ya kununua whatever na whatever alete maji nyumbani. Akangojea mpaka mtoto wake yule wa mwisho. Na akajua atatumia mtoto mgani huyo. He is a promise keeper God. Wapendwa, nataka kuinua imani yako ujue hii Biblia inanena maisha yako. Hii Biblia maisha yako iko hapo. Na ukifuata hii Biblia, mpendwa, hauta regret. Ukekala wina mũuo wa ngoo, wetelete Ngai akeanĩsye kĩla ũtũaa wĩtasya, kĩla wĩthaa wĩsĩ nĩ kyaku, kĩla ũvoyaa ĩũlũ wakyo, unasimama na hiyo na unamngojea. Ni kwa sababu yeye akimaliza kunena inakuanga finished. Amina kuandika, vaithaa rava ya ũvuta. Haleluya. Akimaliza kuandika juu yako, hakunanga raba ya kuvuta. Ingekuwa ni hivyo, hii Biblia ingekuwa imevutwa vutwa, imeingiana na vile sisi tunataka. Lakini yeye akimaliza kuandika juu yako, amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu iko mpendwa, ninakuita ukainue imani yako. Mungu anakuita ukainue imani yako kiwango cha kujua kuna ahadi nzuri ambazo zimeahidiwa maisha yako. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli, Abrahamu baba yao akapelekwa katika ile nchi ya Kanaani, kaenda akaonyeshwa na akaambiwa, unaona hii nchi, hii nchi nitakuja kupea watoto wako. Hii nchi nitakuja kupea uzao wako. Ilienda miaka ngapi? Miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wana wa Ibrahimu wakakuja ile nchi baba yao Ibrahimu alionyeshwa akiwa hana mtoto hata mmoja. Mpendwa, ni nini hicho unaona kwako hakiwezekani? Bwana asifiwe.
Ninakuitia ukainue imani yako. Ninakuitia ukainue imani yako. Ninakuitia ukainue imani yako, kwa sababu ukiinua imani yako utaamini Mungu kwa zile promise amekupea. Hold on to God's promise. Stand by those God's promise and believe. Amini hizo ahadi za Mungu. That Mungu unayetumikia aweze akabreak. He is not a God who breaks the promise, but he is God who fulfills the promise. Nisomee Numbers, tumalizie hapo tena, tulikuwa tumeisoma. Nataka izingi tu kwa moyo wako ninapomalizia hiyo Numbers 23 verse 19, alafu tutasimama na miguu yetu kwa jina la Yesu.
Soma kitabu ni Hesabu 23:19.
23:19.
Tutarudia tena, tulikuwa tumesoma, turudia tena. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalifikiriza?
Simama na miguu yako.